Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Kama unavyojua sisi tupo kwa ajili ya kukupasha habari, na habari zinazotufikia ni zile za breaking news, na sisi moja kwa moja hatusiti, tunakupa wewe mpenzi mtazamaji wetu uangalie nini tulichokuletea. Naam, leo hii tunakuletea exclusive magoli yote ambayo Yanga imeshinda magoli 8-0 dhidi ya timu inayoitwa Kihonda FC ya kule Morogoro. Kama unavyojua Yanga kwa sasa imepiga kambi katika mji wa Morogoro, mji kasoro bahari, na inaweza kucheza mechi nyingi za kirafiki. Kama unavyojua Yanga imeshacheza na timu ya Tanzanite na kuichabanga magoli 10-0, pia timu ya Moro Kids na kuweza kushinda magoli 2-1, lakini exclusive iliyotokea ni kwamba Yanga wamezidi kuendeleza dhahama yao baada ya kuifunga hii timu ya Kihonda FC katika mechi ya kirafiki magoli 8 bila majibu ya aina yoyote. Na cha kufurahisha zaidi katika hii mechi ni kwamba wale wachezaji wote waliofunga ni wale wachezaji wapya waliosajiliwa, yani wachezaji wa kimataifa ambao wamezidi kuonesha uwezo mkubwa katika kuweza kupambania namba katika kikosi hicho, na kiukweli wamezidi kuonesha uwezo mkubwa katika mazoezi ya timu hiyo na mpaka kupelekea kushinda. Naam, na wamezidi kufanya makubwa ambayo mpaka kiukweli benchi la ufundi la timu hiyo limezidi kufurahia. Na bahati nzuri golini alikuwepo yule yule golikipa ambaye kiukweli ameteka vyombo vingi vya habari anayeitwa Farouk Shikalo. Naam, magoli hayo yaliyofungwa ya Yanga yalifungwa magoli matatu yamefungwa na mchezaji kutoka Zambia, kutoka Zesco United ya Zambia. Tunazungumzia sio mwingine ni huyu. Naam, mchezaji huyu anaitwa Maybe Kalengo aliyesajiliwa kutoka timu ya Zesco United ya Zambia. Aliweza kupachika magoli matatu, yani alipiga hat-trick na kuondoka na mpira siku hiyo katika mechi hiyo ambayo goli la kwanza lilifungwa na yeye dakika ya 5 ya mchezo, mpira tu ulivyokuwa unaanza. Goli lingine likafungwa dakika ya 25 na goli lingine akaja kulimalizia katika kipindi cha pili katika dakika ya 65. Naam, huyu alipiga magoli matatu peke yake. Mchezaji mwingine anaitwa Sibomana alipiga magoli mawili mnamo dakika ya 15 na dakika ya 45 ya mchezo. Pia mchezaji Sadney Urikhob kutoka katika nchi ya Namibia naye aliweza kupiga magoli mawili baada ya kufunga goli hilo mmoja alilifunga mnamo dakika ya 80 na goli lingine kapiga mnamo dakika ya 85, kwamba aliingia kipindi cha pili. Pia Isa Bigirimana, kama unavyojua huyu mchezaji na yeye aliweza kushinda magoli jumla ya goli moja, na hiyo kupelekea kwamba wageni wote ambao wamesajiliwa na timu ya Yanga waweze kushinda katika ushindi huo wa magoli 8-0, na hiyo kupelekea
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.